Kuna minongono nongono kwamba hata mwishoni mwishoni mwa mwaka jana kuna mtu amelipwa hela billions of money kwa ajili ya uniform za polisi. Hakuna hata uniform moja iliyokabidhiwa ndani ya jeshi la polisi. Nina uhakika waziri unajua, umeshalisikia. Nina uhakika IGP umeshalisikia. Nina uhakika Meja General Rwegasira umeshalisikia. Na wewe ni mwanasheria na ni meja jenerali, na nina uhakika makamishna wameshasikia. Ninategemea siku moja hawa wahusika waliohusika na hilo nao watapelekwa mbele ya haki. Wengine wanasema bilioni 40, wengine wanasema bilioni 60, wengine wanasema bilioni 20, na zilitolewa ndani ya wiki moja. Na wakati huo unakuta kuna magari yenu pale TRA mmeshindwa kuyatoa kwa sababu yamekosa tu bilioni 4 za kukomboa magari mapya. Magari mangapi?
Yako 77 mheshimiwa.
Magari 77. Lakini bilioni ya fedha zililiwa na wala hakuna uniform hata moja iliyokuwa supplied. Sasa vitu kama hivi vinaumiza, na mimi nitakuwa mnafiki nisiposema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na mahali pa kuzungumzia ni hapa, ili ukweli ukajulikane. Labda ni maneno tu ya watu wengine, lakini kama kuna ukweli basi mkalisimamie hili nalo, ili fedha zetu angalau zirudi, hata kama ni nusu tu, zikakomboe magari ambayo mtayatumia ninyi. Mnakosa mafuta. Palikuwepo ofisa mmoja pale, kwa sasa hivi hayupo jeshi la polisi. Hata mkiomba mafuta unaambiwa tulikupa cheo, nenda ukatumie hicho cheo utapata mafuta. Mnawajua? Najua message sent and delivered.
Ziara ya mwisho ya Rais Magufuli alitokea Morogoro. Yuko vizuri kabisa. Kaenda soko la Kingalu vizuri kabisa. Ziara ilikuwa inaishia soko la Kingalu. Sasa ni makosa sisi wote kama binadamu tunaweza kufanya. Akasema hapana, tunabaki Morogoro. Akaenda kuzindua viwanda Morogoro, akamaliza kuzindua viwanda, kimojawapo kilikuwa cha Rostam. Wale walikuwepo, yani kama kuna siku tutaka watu waulizwe maswali, wale walikuwepo pale siku ile waeleze kuna mazingira very strange yalifanyika siku ile katika namna ambayo haikuwa imetarajiwa. Baada ya hapo rais anarudi Dar es Salaam, na hiyo ndio ilikuwa safari yake ya mwisho. Mimi katikati hapo nilikuwa Arusha, nikaitwa siku anakwenda kuzindua Magufuli stendi ile ya mabasi ya kimataifa pale Mbezi. Nikatembea usiku, nikaja pale asubuhi Ubungo, pale Mbezi, tukazungumza, tukazindua. Tukatoka hapo tukaenda polisi Kurasini, akazindua pale kiwanda cha mambo ya uniform za jeshi la polisi. Sasa hapa nitawapeleka mbele na kuwarudisha nyuma. Mwaka 2020 wakati tunafanya mchakato wa uchaguzi, nalazimika kusema kipindi hiki Mama Angela Kizigha ambaye sasa hivi ukitazama kokote rais anakwenda, yule mama yuko pembeni, mbunge wa Afrika Mashariki, lakini yupo kwenye ofisi binafsi ya rais.
Yuko pale, majina yameletwa 2020 kwa ajili ya Kawe, amefanya vizuri. Aliyetoa hoja yule mama akatwa alikuwa John Pombe Joseph Magufuli, na akatoa sababu mbele ya kamati kuu. Makamu wote wawili walikuwepo, Mama Samia alikuwepo, Majaliwa alikuwepo, sisi wote tulikuwepo. Akasema huyu tuna kesi naye kuhusu uniform za jeshi la polisi, amechukua hela, uniform hamna, na tunamfunga. Tukamweka pembeni. Sirro akiwa IGP, Rais Magufuli anafariki, tunamkabidhi mama chama. Tumeenda pale White House, makao makuu ya chama, ndipo nilipoona ukaribu wa Mama Samia na Angela Kizigha. Sikuuelewa, nikasema huyu ni nani? Kwa nini yuko karibu? Ni mtuhumiwa kwa jambo serious kabisa. Inawezekanaje rais amefariki, umekuwa mwenyekiti, halafu uko close na huyu mtu? Ni mtihani. Sasa nimewapeleka habari ya uniform, lakini nataka tumalizane. Morogoro ndiko shida ilipoanza. Morogoro ndiko shida ilipoanza ya Rais Magufuli. Alipokuja Dar es Salaam, tumesema tumeenda Magufuli stand, tumekwenda polisi pale Kurasini, ninaieleza habari ya Angela Kizigha. Tunatoka polisi Kurasini, tunakuja Channel 10, tunazindua Channel 10 ofisi, anakuwa na mkutano wa hadhara Mnazi Moja, anafungua soko pale